Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Bana, baada ya maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na tukapata wasaa kumtafuta Uchebe wa Simba au unaweza kumuita Uchebe Online. Niko naye hapa mubashara kabisa. Uchebe, uko sawa sawa?
Niko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko sawa na nasikitika sana kwa sababu sikupata safari ya kwenda kuiwakilisha Simba yangu. Umeona?
Wamekuchinja?
Sio kunichinja. Unajua ni majukumu. Nilipata msiba siku ya jana, siku ya Ijumaa, kwa hiyo huwezi kuacha msiba na ni jirani. Umeona? Kwa hiyo kitu kilichonifanya nisiende ni msiba tu. Kwa hiyo nasikitika kwa upande mmoja huwa nimekosa safari, lakini pia nimepata faida ya kumzika ndugu yangu, jirani yangu. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho katika jamii huwezi kukikosa.
Okay, Uchebe, watu wanasubiri kwa hamu na taharuki kubwa, kila mmoja akiwa na la kusubiri. Kwa wale ambao walikuwa wameandaa akiba wamezitumia, bado wamebaki katika sintofahamu, kwa maana ya tukio la jezi ambalo hivi sasa panapo majaliwa imebaki siku moja, kwa maana ya kesho. Tutarajie kile ambacho kilivuja kwenye mitandao ndio ambacho tutakwenda kukiona siku ya hapo kesho kikizinduliwa.
Kwanza jezi ya Simba haijavuja. Mimi niwaambie tu mashabiki na wale wapenzi wa Simba na Watanzania wote kwa jumla, jezi ya Simba haijavuja na jezi ya Simba haiwezi kuvuja. Umeelewa? Yaani kuna msemo wanasema mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe sana. Lakini pia Simba ndio timu ambayo Tanzania, umeona, kila dakika 5, umeona, Simba huwa inazungumzwa kwa jambo jema na kwa jambo baya. Umeelewa? Simba ndio inaofanya hivi vyombo vya habari vya michezo Tanzania kuwa hai. Umeelewa? Yaani vyombo vya habari vya michezo Tanzania, umeona, ndivyo vinavyofanywa na Simba kuwa hai. Yaani leo hii jambo la kuzusha Simba jezi imevuja, yani imekuwa brandi na imekuwa habari kubwa. Leo hii Simba haipo Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wameenda mkoani kwenda kuizindua Simba Day. Sasa je, leo hii ingelikuwa Simba inalala tu kama walivyolala Yanga, hivi vyombo vya habari kweli vya michezo mngepata wapi taarifa habari, ndugu zangu? Lakini vyombo vya habari vyote vya michezo Tanzania vinakuwa hai kwa sababu ya Simba.
Lakini wanasema Walidi Mzize tarehe 16 yupo.
Namwambia na Kibu Denis yupo. Hata goalkeeper wenu, goalkeeper wao wanamjua Kibu Denis magoli mawili. Msimzungumzie Mzize tu. Mzize yupo na Kibu Denis yupo karudi Marekani. Umeona? Hebu nitajie katika mchezaji ambaye alishawahi kumfunga, umeona, Simba kutoka pale Simba, goalkeeper wa Yanga goli mbili ndani ya pitch ni nani?
Goalkeeper wa Yanga.
Si unakuja kumzungumzia na Kibu Denis au umesahau? Kibu Denis tushapiga magoli mawili pale. Kwa hiyo unaposema
Fiston Kalala.
Kalala Mayele si mchezaji wa Yanga? Nimekwambia mchezaji kutoka Simba aliyemfunga Diarra goli mbili ndani ya dakika 90. Ukiangalia katika kile kikosi cha Simba ni nani? Mzize yupo, nani? Kibu Denis yupo. Kwa hiyo kama Mzize yupo, namwambia pia Diarra, kama Ben Diarra, Kibu Denis yupo.
Sasa hizi barua mnazoandika za kutaka mchezo usogezwe mbele ni za nini ikiwa Kibu Denis yupo?
Awemsikia msemaji wetu anasema Simba hajaandika barua. Umeona, sisi tunachukua maneno kutoka kwa wasemaji wetu na viongozi wetu. Simba hajaandika barua. Yaani suala la kuandika barua ya kugushi ndio kama suala linafanana na suala la jezi. Kwa hiyo Simba hatukuandika barua. Na hii mechi tuliitaka sisi wenyewe. Hii mechi ya Simba, Hii mechi ya Simba na Yanga tuliitaka wenyewe.
Rudia hii mechi.
Tulijua kama ungekuwa ule mfumo wa mwaka jana, Yanga ingecheza na Azam na sisi Simba tungecheza na Singida, Yanga ingejivunja. Mimi naamini hakuna anayelia, hakuna anayelia.
Sasa mnaanza kulialia tena ratiba inabana, inabana.
Yaani kusema kama ratiba inabana sio kulia. Umeelewa? Hiyo sio kulia. Huo ni mwongozo wa system ya timu. Yaani kusema kama ratiba inatubana sio kulia. Ila mechi ya Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii, sisi mashabiki wa Simba na viongozi wetu na benchi la ufundi na wachezaji wa Simba, sisi ile mechi tumehitaji wenyewe, na ile mechi inaenda kutufutia uteja.
Na wanasema wanaanzia walikoishia.
Sisi tunaenda kufuta uteja. Kama wao wanaanzia walipoishia, sisi kauli mbiu yetu tarehe 16 uteja basi.
Wanasema mpaka mlikubali jina la Viola.
Mimi nakwambia tarehe 16 uteja basi.
Rudia.
Kama uniamini, tupo tarehe 16 sio mbali.
Unaambiwa
Simba iye Abraham Morris, umeona huku una Elia Mpanzu, una Maema, umeona una mchezaji kule mbele anaitwa Simba Mweusi. Yaani kajipa jina kuliko kabla ya msemaji wetu kumpa jina. Kabla ya Mpenja hajampa jina, yeye kashajipa jina Simba Mweusi.
Black Lion.
Sasa leo hii eti unaenda kuangalia timu ya iliyocheza na wale Lion ya Rwanda kwa uchezaji ule.
Lakini wanasema kwa spidi ya Pacome sasa hivi huenda mkasema amechoma sindano kama ilivyo kawaida yenu.
Pacome sio mchezaji mbaya, Pacome ni mchezaji mzuri, lakini kwa mchezaji mmoja anaenda kufanya nini? Kwa wachezaji wa subiri basi.
Unaona alichowafanya?
Pacome ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Lakini kwa kikosi chetu msimu huu tuna wachezaji kama Pacome 7, yani pale Simba.
Rudia.
Yani Pacome ni mchezaji mzuri, umeona? Lakini kwa msimu huu wachezaji tuliowaleta tuna Pacome 7. Wewe Abraham Morris umemwona yule Mtanzania yule? Wewe hujamuona?
Tumemuona.
Nenda Bunju kaangalie shughuli inayofanyika pale. Umeona? Huyo Kibu Denis mwenyewe kazaliwa upya. Umeona? Kuna mchezaji pale, umeona, asemwi.
Nani huyo?
Huyo anaitwa nani huyu? Babajar.
Bajaber.
Bajaber. Yaani huyo mchezaji huyo ni hatari. Lakini pia kuna Suleiman Mwalimu. Hiyo mashine wachezaji wa Juventus wanamjua. Angalia kombe la dunia, wale wachezaji, yule beki hakuanguka kwa kujiangusha, yule alianguka kwa chenga ya Suleiman Mwalimu. Sasa leo hii kuna mchezaji pale anaweza kumzuia huyo hii striker Suleiman Mwalimu. Kama kombe la dunia, kombe la dunia kwanza tunaenda kuandika historia hii mechi. Kuna mchezaji ameshacheza kombe la dunia la vilabu. Hasa pale Yanga kuna mchezaji kashacheza kombe la dunia la vilabu. Yaani kuna mchezaji kashacheza, kashamaliza kalba yake ya uchezaji kombe la dunia la vilabu.
Lakini Uchebe, msimu uliopita mlisema kwamba hawawezi kuchukua ubingwa mpaka wamkabe Mpanzu. Tripu hii mnakuja na mwalimu.
Ile mechi iliharibika. Ile mechi wala tusiangalie, tusiongee sana. Iliharibika tu na mambo ya kisiasa basi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Sisi tukaona ndio kioo cha taifa. Tukasema kuliko kwenda kufungiwa taifa letu ni bora tu tuende tukahitimishe tu hii ligi. Lakini sisi mashabiki, viongozi, wachezaji, ile mechi ilikuwa hatuhitaji kusema ukweli.
Kwa muhitaji.
Hatuhitaji ile mechi. Yaani kwa mambo yaliyofanyika nyuma ya pazia, yani kuna mambo yaliingia.
Lakini mara tano
Ndio maana nakwambia hii mechi tukahitaji. Ile mechi ile ya mwisho ya ligi baada ya kufungwa sisi goli 2-0, umeona, kwa sababu ile mechi hatukuhitaji. Sasa ndio maana tukaomba kwa TFF na bodi ya ligi, tunaomba hii mechi ya ngao ya jamii tu hawa jamaa mtuletee. Yani hii kusema Yanga acheze na Azam, Simba acheze na Singida, huku tunazunguka. Tunaomba sisi mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, umeona hii mechi ya ngao ya jamii tunaomba ipigwe moja tu. Kwa hiyo hii mechi tumeiomba sisi, na hii mechi ndio inaenda kutusafishia njia, ndio mechi inaenda kututolea nuksi zote. Hii mechi ndio inaenda kutupeleka katika mbio za ubingwa za klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo unaenda kwa kanda ya Young Africans siku ya tarehe 16
Yaani
na kuwadhalilisha.
hilo ni jibu. Hilo ni jibu ndugu yangu.
unaziona ngapi?
Kwa sababu gani unajua? Hii ndio mechi inaenda kufuta uteja. Umeona zile goli zote walizotufunga mechi 4 mfululizo. Mimi naamini kwa imani yangu, na jana nilivyokwenda Bunju kukiona kile kikosi, goli zile zote mechi 4 zile, ukipiga hesabu takriban goli 8 nadhani tunaenda kuzimaliza kwenye mechi moja.
Rudia hapo.
Yaani mechi hii ya tarehe 16 ni mechi ya kwenda kufuta uteja. Magoli yote waliotufunga katika mechi 4 mfululizo tunaenda kuyarudisha katika mechi moja ya tarehe 16.
Usije
Yaani msimu huu ndugu yangu, mechi hii umeona, sijui nani anawekwa pembeni, sijui nani anawekwa pembeni. Hii mechi ya mashabiki.
Usije ukasema Kapombe ni mkongwe ameuza mechi.
Yaani unajua hii mechi hata Ahmed Ally hapaswi kuizungumzia.
Usije ukasema Kapombe ni mkongwe ameuza mechi.
Hii mechi hata Mangungu hapaswi kuizungumzia, wala msimkamlaumu Mangungu.
Azungumze.
Hii mechi tumechukua sisi wenye matawi. Umeona? Hii mechi ya tarehe 16 sisi wenye matawi, viongozi wa matawi Kwa sababu tumeiomba wenyewe.
Lakini umeenda Cape Town ukamwona Boyeli jinsi anavyofanya.
Na sisi Si nimemwona Rwanda ana nini ndugu yangu? Si nimemwona Rwanda. Nenda town kule.
Striker la boli yule.
Nimemwona Rwanda, nimemwona. Umeona yule mchezaji ni huyo Pacome tu. Alichokifanya nimekiona. Lakini kwa wale wengine safu ya mbele ya Yanga yote hamna kitu.
Unaambia kilifesi goli tu basi ni matatizo.
Kafesi goli na nani? Na goalkeeper gani? Mimi na goalkeeper wa timu ya taifa hizi, timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya wapi? Ya Guinea. Umeona? Sasa leo huyu yule goli yule alifesi goli akafunga. Goalkeeper anaruka mikono anaweka kifuani anakunja. Goalkeeper akiruka anakunjua mikono. Goli linafunga, subiri.
Lakini wanasema hivi, Uchebe.
Goli linapigwa, goalkeeper hata anaruka hivi, anakunja ngumi. Kaangalia ile goli na yule goalkeeper alivyoruka. Karuka mikono kaikunja ngumi. Wewe utadaka vipi?
Lakini wanasema hivi Uchebe, kwa Boyeli huyu msije mkasema Kamala ameuza mechi, aidha Kapombe mkongwe amekula pesa kama ambavyo mlikuwa mnasema kwa kina Shabalala, kwa Boyeli huyu Andy Boyeli.
Ndio maana nimesema vipi hii mechi, mimi niwaambie tu mashabiki, umeona sisi viongozi wa matawi hii mechi ndio tumehitaji. Kwa hiyo tunaomba msije mkamlaumu Mangungu, msije mkamlaumu Ahmed Ally, msije mkamlaumu Mo. Umeona lolote linalotokea ni sisi viongozi wa matawi, na sisi viongozi wa matawi tunasema kauli yetu uteja basi.
Mmejifunza nini mpaka kuvaa msalaba mzito kama huu?
Hakuna kitu tumejifunza.
Kama?
Wao sio wanaruka mageti, wanaruka ukuta. Kwa hiyo sisi kwenye ukuta tunaenda kuweka vitu vyetu sasa.
Kama vipi?
Yani njia zao zile wanazopitia zile tushazijua. Kwa hiyo sisi tunaenda kuweka mkongo kule kwenye ukuta kule wanakorukia kule, tunaenda kuweka mkongo.
Shukrani sana Uchebe.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.